Hello, hello, welcome back again in the business, welcome again in the house. Hii hapa ni D Exclusive kutokea Duma TV. Ni hapa naitwa Abdulaziz, yani DULAZ na underscore ndo unanipata hivyo kupitia ukurasa wangu wa Instagram, lakini pia ukiandika Duma_TV utakuwa umepatia zaidi, kwa sababu hapa ndo sehemu pekee ambapo watu wamefurahia burudani, kwa maana kukuhabarisha kutokea pande zote za dunia, kwa maana ndani na nje ya mipaka ya Tanzania, habari zote za burudani unazipata hapa bwana. So leo ninayo exclusive moja ambayo inamhusu mama mzazi wa Naseeb Junior ama Tanasha Donna, ambaye ni mzazi mwenza na Diamond Platnumz. Pia ni mwanamuziki ambaye ametamba na ngoma kali kabisa kama ngoma ya Gere akiimba na Diamond Platnumz. Pia ni mwanamuziki ambaye ametamba na ngoma ya Love akiimba na Mbosso na ngoma ya Radio na ngoma nyingi kabisa ambazo ametamba nazo mwanadada huyu kutokea Kenya bwana. Inavyojulikana leo ni siku ya mama duniani. So watu wameamua kusherehekea siku ya mama duniani kwa namna tofauti tofauti. Kila mtu amekuwa akimposti mzazi wake, wasanii wengi tumeona mitandaoni, kila mtu akiweza kumposti mzazi wake, lakini wengi wakiandika masuala yao ya ndani zaidi, hisia za wazazi wao, jinsi gani wanawapenda na jinsi gani wanawashukuru na wanawathamini katika maisha yao haya yote. Lakini hali imekuwa tofauti kidogo kwa Tanasha Donna. Yeye ameamua kufanya kitu cha kipekee na kitu cha tofauti kabisa, na ameahidi kwamba usiku wa leo anatoa basi zawadi kwa yatima wawili, ambao yatima wote wawili watapata pesa ya 400,000, yani atatoa 800,000, lakini kwa kila yatima atapata 400,000. Inakuwaje basi ili yatima aweze kupata pesa? Ni yatima ambaye atapewa pesa, atapewa 400,000 na Tanasha Donna, yani 400,000 za Kitanzania. Ni yule yatima ambaye atasimulia story ya maisha yake ambayo itasisimua zaidi, story nzuri ama story yenye mikasa, yani story ambayo itamsisimua, itashika hisia za watu wengi. So Tanasha ameamua kufanya hivyo bwana. Wengi wameamua kufanya vitu tofauti tofauti katika kusherehekea ama kuadhimisha siku ya mama duniani. Wengine wakicomment kwamba sio vitu vya kuonyesha wala sio vitu vya kufanya kwa public. Kama umeamua kusaidia mtu msaidie tu, mpaka sio uoneshe kwamba story yake kila mtu aisikie. Hizo ndizo comment ambazo zimetokea katika page ya Tanasha Donna katika ukurasa wake wa Instagram. Lakini yeye mwenyewe ameamua kufanya hivyo na ameamua kufanya public, so watu wanahitaji kuona na watu wanahitaji kutimiziwa kile kitu ambacho ameamua kukifanya bwana. So comments zimekuwa nyingi sana, lakini Tanasha mwenyewe wala hakujali, anaamua kufanya kile kitu ambacho kama ameamua kusaidia basi anasaidia yeye kama yeye, au vipi bwana? Huo ndo mchongo ambao nilikuwa nao siku ya leo. Jina langu naitwa Abdulaziz, yani DULAZ na underscore, ndo unapata vizuri kupitia ukurasa wangu wa Instagram. So usikae mbali na D Exclusive kutoka Duma TV ili tuendelee kukuhabarisha tu, kukupa story tofauti tofauti, kwa sababu hapa ndo sehemu pekee ambayo watu wanafurahia burudani bwana. Duma TV, furahia burudani. Tukutane tena wakati mwingine. Ayeya, kwa heri, bye.